Lakini unasema unamwachia tu alafu ukaendelea na shughuli zako hujamfunga. Akienda akapotea usije ukalaumu. Hii inaonyesha nini? Tunatakiwa kuchukua sababu zile ambazo ni za kisheria, zile ambazo zinakubalika. Kwenye sababu unamtegemea Mungu, sio tegemea sababu. Unatakiwa umtegemee nani? Allah, usitegemee ile sababu. Leo kuna baadhi ya watu wanategemea watoto wao, wanategemea baba zao, wamewategemea ndugu zao, mpaka hata anapofiwa utasikia kilio anachokilia kwamba wewe ndio umeniacha, ndio ilikuwa tegemeo langu, ilikuwa hamna. Ndio Mungu anajua kwamba ilikuwa ni tegemeo lako, sasa analitoa ili ujue kwamba unamtegemea nani, kwa sababu wewe ulijikita pale. Yaani usione hivi vifo vinatokea tokea tu, vina makusudi. So kuna watu wengine wamejiloku mahala, wamejifunga, Mungu anaondoa pale ili ubaki sasa, kama ni mjane, kama ni yatima, uonekane sasa unamtegemea Mungu au unamtegemea aliyekufa. Unaka kibanda chako ndio nakasema hichi kibanda changu najua ndio mume wangu, ndio baba yangu, ndio nani wangu. Unakuja upepo kanachukuliwa, linaungua soko kanaungua, ili sasa ujulikane huyo Mungu wako, huyo baba yako, huyo na mume wako huyo ameungua. Sasa unategemea nani? Sababu ulisema hichi kibanda changu ndio mume wangu, hichi kibanda changu ndio baba yangu, hichi kibanda changu ndio nani wangu. Kuna watu hawajui kutegemea, wanategemea mpaka wanapitiliza. Sasa wakati mwingine Mungu analeta misukosuko na mitihani ili kutaka kujua kwamba unasemaje sasa. Hicho ulichokuwa unakitegemea kimeondoka, sasa unasemaje? Anasema Ibn Hajar fi Fath al-Bari, anasema atadawi la yunafi tawakkul, kujitibu haikatai au haipingi kutawakal. Haipingi kufanyaje? Kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama la yunafihi dafu al-ju'i wal atash bil akli wa shurubi, kama ambavyo haipingi yani dafu al-ju'i, kuondosha njaa na kiu kwa kula chakula na kunywa. Yani kutumia dawa unapoumwa haipingani na nini? Na tawakuli ya kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama yule ambaye amemfunga ngamia alafu akamtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu wanaambia hii dawa ni kiboko. Hii dawa ni kiboko. Maanake kiboko hata ingekuwa mamba, lakini wakamwambia hii dawa ni nini? Ni kiboko. Maanake kiboko nini? Anataka kukuambia Mungu apende asipende utapona tu. Hii dawa ni kiboko. Hataki useme insha Allah. Ukisema insha Allah inaonyesha kwamba hiyo haitibu mpaka Mungu atake. Sawa? Hiyo haitibu mpaka Mungu afanyaje?
Sasa kama mpaka Mungu atake, ni dawa gani hiyo unachukua sasa? Unaenda kuitumia ya nini? Chukua dawa, Mungu akipenda asipopenda unapona. Ndio mara nyingi waganga wanajikita hapo kwamba hapa hii dawa yangu ndiyo kiboko hii. Sasa watu wanasema hiyo dawa ni kiboko, maanake anaitegemea dawa kuliko anayomtegemea mwenye kusababisha kupona. Hivi unapokuwa na njaa, unapokuwa na kiu, ukiwa na njaa unatakiwa ufanyeje? Ukila si njaa inaondoka? Eh? Ukiwa na kiu si unakunywa maji? Alafu kiu inafanyaje? Lakini si inawezekana njaa isiondoke, unaokala na njaa haiondoki. Yaani Mungu akiamua kuondoa hiyo, yaani hicho chakula unakula alafu haushibi na njaa haiondoki. Si anaweza? Anaweza. Hiyo ni sababu, hiyo ni nini? Ni sababu ya kuondosha nini? Njaa, lakini Mungu akiikubali. Ni utaratibu tu, ni sunna tu ya Mungu ameweka hivyo kwamba mwenye njaa ale ili njaa ifanyeje? Iondoke. Na tumewekewa njaa ili tufanye kazi. Wanafikiri watu kama ungekuwa hawaumwi na njaa wanafanya kazi? Unaamka tu umeshinda tu kama jiwe, utafanya kazi? Lakini njaa inakusukuma ufanye shughuli ili upate kula. Kwa kama ambavyo tunatumia vitu hivi kuondosha njaa na kuondosha kiu, basi na hata dawa tunapozitumia zikipatana na ule ugonjwa utaondoka. Utafanyaje? Utaondoka. Wajaa fi fatawa allajnati daima qad thabata fil kitabi wa sunnati sahiha alhathu ala al-akhdhi bil asbabi ma'a tawakkuli ala Allah. Imekuja kuhimizwa watu kuchukua asbabu, watu kuchukua nini? Asbabu, pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman akhadha bil asbabi, na yoyote atakayechukua sababu wa atamadaha, na akategemea hizo sababu fakat, peke yake, akachukua sababu akaitegemea sababu peke yake, wa algha tawakkula ala Allahi, na akaondosha kumtegemea Mwenyezi Mungu, akaondosha kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unataka ufike nyumbani ukachukua toyo, ukaitegemea toyo, yani itanifikisha tu lazima, badala kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umechukua gari ukategemea gari ndio itakayokufikisha kwenye nini? Kwenye safari, badala kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fahuwa mushrikun, mtu huyu ni nani? Ni mushriki ambaye anategemea sababu peke yake akaondoa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni nani? Ni mushriki. Waman tawakkala ala Allahi wa algha al-asbab, kuwa makini hapo. Na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu akatupa sababu, akaacha sababu, akaacha nini? Yaani umelala umeacha mlango wazi, una duka umelala umeacha mlango wazi, una kibanda umekiacha nje huko umeacha mlango wazi, wewe umelala ndani. Unasema mimi namtegemea nani?
Unaumwa, unakaa hapo ndani, huendi hospitalini wala utafuti mitishamba. Unasema mimi nategemea Mungu, nitapona tu. Mimi nitafanyaje? Nitapona. Kuna mtu mmoja alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, alikuwa na imani hiyo. Akaambiwa na wenzake, wewe bwana, ukikaa mahala Mungu atakuletea riziki hata kama usipochukua sababu. Akawa amejifungia kwenye kakibanda fulani kwenye pembeni ya msikiti. Anasema ngoja nione kama inawezekana. Kama Mungu ataleta riziki huku ndani, nitakuja kula, mimi sitoki. Ikawa kuna bosi analeta chakula analisha watu pale msikitini, watu wanapewa chakula anakula, anachungulia hivi anaona watu wanakula, yeye yuko pale na njaa. Sawa? Yuko pale na nini? Na njaa. Hataki kuchukua sababu. Anasema Mungu ataniletea tu. Siku ya pili tena jamaa ameleta chakula, jamaa wanakula pale nje, yeye anachungulia, hakuna mtu anamuona. Siku ya tatu ikamshinda. Akasema nini? Akatoa kichwa akasema watu wakagundua, kumbe kuna mtu pale. Mpelekeni nini? Chakula. Akapelekewa chakula, akawa anakula, anawaambia watu, niliwaambia hata kwa mtegemee Mungu hata kwa Manake nini? Wakamuuliza manake nini? Waambia mimi niliwaambia bana usiache kumtegemea Mungu hata kwa kukohoa kohoa watu wakajua upo. Ukikaa kimya tu hivi watu wasijue upo, upati. Huoni nilivyokohoa kohoa watu wakajua nipo, chakula kikaja. Manake alichukua sababu. Leo kuna madarweshi wanakaa msikitini tu wenyewe wanaleta adhikari 600. Wanategemea Mungu alete riziki wapi? Msikitini. Badala ya kuchangamka ukafanye kazi, unategemea riziki ishuke wapi? Kwa hiyo yule bwana akajifunza, kumbe lazima uchukue kwa sababu, hata kama ni kadogo, hata kama ni cha kukohoa kohoa, ni muhimu, lazima uchukue sababu. Haifai kabisa ukakaa tu kimya tu ukasema mimi namtegemea. Wa algha al-asbab, na akatupilia mbali nini? Sababu. Fahuwa jahilun. Anasema, wanasema hawa lajnatu daima, anasema mtu wa namna hii huyu ni jahili, maanake ni mjinga, tena mufritu. Ni nani? Mufritu, mukhtiu, yani ameacha vitu ambavyo ni wajibu kufanya, ameacha kitu ambacho ni cha wajibu kufanyaje? Kukifanya. Alafu ni mwenye makosa, huyu mtu ni mkosaji, amekosea, ni jahil. Mtu anayeacha kuchukua sababu. Hivi kwa mfano, tusiende mbali sana. Wewe mdada tu unataka upate mtoto, alafu hautaki kuolewa na machafu pia hautaki, ukakaa tu chumbani kwako kila siku, utapata mtoto kweli? Mimi fikiri mtasema utapata. Na mwanaume naye anasema anataka mtoto hajaoa, atapata? Kwa ili upate angalau uchukue sababu, mfanyeje? Kuoana ndio sababu. Kuoana ni nini? Ni sababu, lakini sio ya kutegemewa. Kwa sababu kuna watu wameoana na watoto hawajapata. Kwa hiyo unachukua sababu alafu unamtegemea nani? Allah. Ndio maana hata kwenye shughuli yenyewe mechi lazima useme bismillahi. Allahumma janibna shaytana wa janibi shaytana Ma razaqtana, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa msaada wa Mungu. Unamtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Sheikh, wal matlubu shar'an huwa aljamu bainahuma, na kinachotakiwa kisheria ni kufanya jamu, kukusanya vyote. Yani uchukue sababu na umtegemee nani? Usitenganishe. Kwa hiyo mtu ambaye amechukua sababu akaacha kumtegemea Mungu, huyu ni mushriki. Huyu ni nani? Ni mushriki. Mtu ambaye amemtegemea Mungu akaacha kuchukua sababu, huyu ni jahil, huyu ni mjinga. Hakuna lugha nyingine ya kumwambia. Huyu ni nani? Ni mjinga kabisa, hajitambui. Unaumwa, anajifungia ndani, hutaki kwenda hospitalini, hutaki dawa, unakufa. Na sio kwamba utaachwa na mkongoto utapata. Kinachohadharishwa huwa i'timadu alqalbi ala ghairi llahi ta'ala, ni kuegemeza moyo kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa asiyekuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna dhalika yasilu lidarajati shiriki, hilo linafikisha kwenye daraja la ushirikina, lishiriki, darajati shiriki al-asghar, kwenye shiriki ndogo, au al-akbar, au shiriki kubwa. Litakupelekea kwenda kwenye shiriki ndogo au kwenda kwenye shiriki kubwa, unapoegemeza moyo wako kwa asiyekuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wengi wametekwa sana kwenye kipengele hichi cha kumtegemea Mungu. Wanaenda wanaambiwa tunakusomea qul huwallahu utapata mali, alam nasharaha utatoka kimaisha, tutakupa udongo sijui wa Israeli utatoka kimaisha, sijui maji ya fruto, sijui fruto lete maji tuyasomee, haya maji ukianywa ukiweka kwenye biashara yako mambo yako yatakuwa ni super. Watu wameombewa sana. Alafu anayekuombea anakwambia toa pesa. Wewe unatafuta pesa, alafu anayekuombea anakwambia utoe nini? Pesa. Yeye mwenyewe ameshindwa kuomba pesa zishuke kwake. Yaani wewe mambo yake akitaka kuyafanya anataka pesa zako anunue kama ni gari. Lakini wewe anakwambia nitakupiga dua, utapata nini? Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa tajiri? Hakuwa na qul wallahu? Hakuwa na alam nashra? Alishindwa kuipiga? Kwa hiyo unadanganywa tu na lijamaa tu. Labda mengine ni watu ni wachawi, waganga, watu wa nyota, watu wa mwezi. Wanakuambia nyota yako chafu, una nyota mbaya. Wanakupa pete ya bahati. Tena inaitwa pete ya nini? Bahati, maana yake ni kubahatisha. Sawa? Ni mambo ya kubahatisha. Kwa nini tusimtegemee Allah? Kwa nini tusimtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia ninukuu hapa alafu nitarudi kwenye vigawanyo hivi vya shiriki hii. Ninukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliyemuhusia sahaba. Sahaba gani huyo? Sahaba Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qal kuntu khalifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawman, one day nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Faqala ya ghulamu, akanambia ewe kijana, mtoto mdogo, inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha maneno. Nakufundisha nini? Maneno ambayo ni wosia. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhuk. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakuhifadhi. Kuna Mkristo mmoja alikuwa na tafsiri, kwa sababu yeye amepinda na macho yake yamepinda, Anasema Mungu wa Waislamu anataka nusura. Ya ayyuhalladhina amanu intansurullaha yansurukum, enyi mlioamini ikiwa mtamnusuru Mungu na yeye atawanusuruni. Mungu wa Waislamu anataka msaada, anusuriwe. Ndivyo akili yake ilivyoishia, ilivyofanyaje, ilivyokomea hapo, kwa sababu hajasoma balagha, hajui mambo ya balagha wala lugha, hajui lugha ya Kiarabu, ni amesoma soma kujifunza kunukuu maneno ya Kiarabu basi akaona yeye ni mtu mkubwa sana wa maana. Kwa hiyo tunaposema ihfadhillaha yahfadhuka, maana yake hifadhi sheria za Mungu. Hifadhi sheria za nani? Za Mungu. Intansurullah, maana yake ikiwa mtanusuru sheria za Mungu, mtaunusuru Uislamu, mkaubeba Uislamu ulivyo, na Mungu atawanusuru ninyi, atawalinda ninyi, atawahifadhi ninyi. Alijazao min jinsi la amal, malipo ni kwa jinsi ya nini? Ya amali. Mungu hahitaji kunusuriwa. Mungu ananusuriwa na matatizo. Mungu sisi wa Kiislamu hana matatizo, na wala Mungu wetu hashindi na chochote. Tena tofauti na wao, wanasema Mungu wao alivaa sura ya binadamu alafu akasulubiwa msalabani. Sasa kama Mungu wako mwenyewe alisulubiwa msalabani, wewe ukitaka msaada kwako ukimtegemea atakusaidia? Kama mtu alitundikwa kwenye msalaba, akapigwa misumari, akavuliwa nguo, Alafu leo wewe unasema niko na Bwana. Bwana yupi? Uko na Bwana yupi? Mabwana wako wengi. Kwa hiyo mtu ambaye anamtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu, uhifadhi Uislamu, utamkuta Mungu yuko mbele yako, anakuengaenga, anakushika mkono, anakuongoza, anakuelekeza, anakusimamia.